Kabisa mweka mtu hii ni mimba yake. Sasa anajijua yeye positive, akaona afunge safari kutoka kule mpaka kwa T.R.Msigwa. Hapa tukapata negative, lakini hakuna ndugu yake yoyote wa karibu au wa mbali au rafiki anayejua, ni yeye na Mungu wake tu. Maana yake nini? Huenda anajisikia vibaya, au huenda mazingira aliyokuwa nayo akisema watu wengi watamzagaza kwa huyu mtu yuko hivi yuko hivi. Je, clinic itakuwaje? Ndio ikamfanya afunge safari kusema anakuja kusoma, maana alikuwa hana namna ya kuaga uongo, akaja kwa T.R.Msigwa. Tukakaa naye wiki hapa, akapona, akarudi zake. Kurudi akaenda kliniki. Wakati anaenda anasali sala zote anazozijua yeye kwa mujibu wa imani yake. Baada ya masaa mawili anaambia T.R.Msigwa, nimeambiwa sina. Na yeye alikuwa kwenye kundi lile linalonipiga vita, asema ni uongo, utapeli mtupu, na yeye alikuwa miongoni mwao, na akanambia wazi. Aliponiambia kumbe na mimi, aliposema na yeye yupo kwenye kundi la kunitukana, basi mimi nitakutibu kwa wiki moja ili ukanitukane vizuri. Akatubu na akasema mambo mengi, rekodi yake ninayo, iko siku nitawasikiliza rekodi yake, na aliniambia yuko tayari kuzungumza. Nitaweka kama nilivyoweka, kuna maswali mengine tata nitaweka, lakini alinipa ridhaa akaniambia, Msigwa, umeleta faraja kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo yalikuwa na nukta hizo mbili muhimu. Tuna maana kukwambia tunasubiri miezi mitatu. Nilikuja jana na nikawa ofisini, na leo nilisema siongei na watu, kuna kazi nilikuwa naziweka sawa, lakini kesho tunaamini ni siku nyingine, tutamuomba Mungu, na sina kazi zile private, kwa hiyo nitaweza kukutana na wadau, tusaidiane nao, tuzungumze nao kama zamani, kama hivi. Na bado wito wangu ni ule ule tu, lakini vizuri fata masharti au fata maelekezo kwa lugha nyingine. Kama bado una mistari miwili nielezee, lakini ukinijibu kwa maana vipimo sina, kwa maana hii nilichokwenda nimepewa tu kipimo ambacho kiko hakiko sawa, kwa kweli sikujibu. Na kama umegundulika kwa vipimo hivyo, usihangaike, kuna karanga zipo tena, watakupigia simu, watashughulika na wewe bila shaka yote. Mimi hapana. Ukija kwangu hakikisha tunatumia vipimo ambavyo mimi naona viko sawa. Na nikatoa njia nyingine, chukua kampuni tatu. Kampuni ninazozijua mimi ziko 15. Na ukimtafuta mtu yote mwenye kujua hizi lugha hizi za Waingereza, unaweza ukasoma vizuri, au ukampa mtu mwenye kuzijua hiyo lugha vizuri akakufasiria vizuri, ukachanganua mwenyewe, ujihukumu kwa kipi, lakini si kwa kipimo kimoja. Kwa sisi tukimaliza miezi mitatu tunakuruhusu na sikupimi tena. Na hata hapo tutakapofika kuwa na hospitali utaratibu utakuwa huo huo. So mimi ndo muasisi wa jambo hilo na ndo mvumbuzi wa jambo hilo. Kwa utaratibu utakuwa huo. Lengo ni kumfanya mtu awe huru. Kuna watu mimi nawaona wanateseka, ni wachache Mungu kawajalia wana uhakika wa kula vizuri, ni wachache sana. Ana taaluma ya chakula na anakula vizuri kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini wenzangu na mimi wengi tunajilia hovyo na huenda hatuna uwezo wa kupata chakula hicho. Kwa hiyo umakini unatakiwa, tuendelee kumwomba Mungu, lakini bado tunamtafuta mtu. Kama hajapata negative, tafadhali kwa nia njema kabisa tukutane, tuzungumze. Nitapita Dodoma, nitaelekea mkoani Kigoma, na nikirudi nitapita Dodoma, nitaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu wa Dodoma wao wananifuata, tutakutana nao, tutazungumza nao, na ndugu zangu wa Kigoma tutakutana nao, tutazungumza nao. Nimesahau, nilisema Tabora, kuna rafiki yangu mmoja pale ananiambia, Msigwa, mimi sijapata Negative, lakini mstari wake uko wiki kama yule jamaa yangu, ndugu yangu yule wa namba 3. Lakini namba 3 nimeshajua nini cha kufanya zaidi ya hapo alipo. Bahati nzuri ana desturi ya kunitumia kipimo kila anapoamua kupima, huwa habaki nacho, lazima anitumie, na huwa nachelewa kumjibu kwa sababu najua na najifunza mengi kutoka kwenye damu yake, na hakika kwenye safari hii tutamaliza kwa kutumia hiyo hiyo chai, lakini tutaongeza papai. Kwa hiyo papai itatumika, na ninayo ndogo, ningekuwa ninayo nyingi ningeshamtumia, kwa sababu anatupa ushirikiano mzuri na anataka maelekezo mazuri. Kila anachokifanya ana karatasi kake kama mwandishi wa habari, kila anachomwambia anaandika ili awe makini na kile anacho.